Huyu kijana wetu ndugu yetu Ibrahim Musa, jina maarufu Roman Catholic. Hii taarifa tuliipata, inaonekana tukio lilitokea tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2017 majira ya saa 5:40 usiku huko maeneo ya Masaki, kwenye studio inaitwa Tongwe Record, kwamba ilikuja Noah ambayo namba zake hazikusomeka, ikiwa na rangi ya silver na watu watano. Watu hao waliingia kwa nguvu ndani ya ile studio, na baada ya kuingia kule walichukua television moja, wanasema aina ya Sony, lakini walichukua kompyuta moja, walichukua na kamera moja. Lakini ndani ya ile studio kulikuwa kuna vijana wapatao watatu, pamoja na Ibrahimu walikuwa wanne. Wa kwanza amefahamika kwa jina moja, anaitwa Moni. Tunajaribu kupata details, wasanii wanajua majina yao, wanakuwa na majina haya. Lakini wa pili anaitwa Bin Laden, sasa sijui Bin Laden hawa ambao na, lakini watatu anaitwa Emmanuel. Kwa hiyo jumla ni huyo Moni, Bin Laden na huyo Emmanuel pamoja na huyo Ibrahim Musa, ambao baada ya mali hiyo kuchukuliwa, hayo ni TV na vitu vingine, pia na hao vijana walichukuliwa. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa baada ya hilo tukio, huyu anaitwa Haifa Shabani miaka 21 Mwera alitoa taarifa kituo cha polisi Oysterbay. Na maana siku ya pili yake. Kwa hiyo niseme tu upelelezi unafanyika na tumeunda timu yetu ya cyber na tunakwenda vizuri, kwa sababu kikubwa ni kwamba mawasiliano tunacheza nayo. Kwa hiyo niseme kwamba timu ya upelelezi inaendelea vizuri, lakini siwezi kudisclose mpaka wapi tumefikia wapi. Kwa hiyo kimsingi, kama ninavyosema siku zote, mimi huwa sipendi kutoa majibu ya haraka haraka. Issue iko polisi, tuache polisi ishughulike nayo. Lakini bahati mbaya kuna watu wanakuwa zaidi ya polisi. Kuna watu wanataka kutuzungumzia sisi. Kuna mtu amekuwa sasa ndio Kamishna Sirro anazungumzia habari ya upelelezi. Naomba mtu amini, kila mtu yuko bita na hili, kwa sababu hawa vijana sidhani kama kuna kosa wamelifanya. Na hata kama kuna kosa, utaratibu unafahamika. Ninaamini ni tukio kama matukio mengine, kwa hiyo tupeni muda tupeleleze. Fika mahala pazuri nitawaita na kuwapa taarifa nzuri kuhusiana na hili. Lakini nimeona mitandao mingi inazungumza, jana inaonekana wasanii walikutana, lakini nikajiuliza, hivi angekuwa haya matukio yanapotokea ya uhalifu watu wanakutana, ingekuwaje? Kwamba ikitokea sasa ni watu wameibiwa pale Kariakoo, wote Kariakoo wanakutana, wanatoa shindikizo. Jamani, kazi hii tumepewa kwa mujibu wa katiba na ni lazima tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo tupeni muda, with no time tutakuwa na majibu katika hili. Lakini investigation team yetu, hata nilipokuwa nakuja hapa kwenye press tayari wananiambia afande, tuna track vizuri, nafikiri baada ya muda tutakuwa na majibu.